Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf azim. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuria Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakupa zawadi hii, nenda kaifanyie kazi inshallah, na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi inshallah. Leo nitakusomesha kisomo cha Fathul Jasad. Kisomo hichi kinaitwa Fathul Jasadi, kuufungua mwili uliofungwa. Maana ya Fathul Jasadi maana yake ni kuufungua mwili uliofungwa. Kuna watu wana vifungo, kuna watu biashara zao haziendi, kuna watu mambo yao hayendi, kuna watu hawaolewi, riski zimekuwa ngumu sana, kila analofanya haliwi, nuksi zimemjia yeye, nuksi zimemjia yeye, mikosi imemjia yeye, majanga yamemjia yeye, mabalaa yamemjia yeye, maradhi yamemjia yeye, uchawi umemjia yeye, sihri, hasadi, aini, kijicho, haya yote yamekupata wewe na unalolifanya haliwi. Basi inshallah, chukua njia hii nitakufahamisha, nenda kaifanye. Na ikiwa huwezi kufanya mwenyewe, basi niteka namba zangu za WhatsApp hapo, nitumie SMS WhatsApp, nitafute tuzungumze, mimi nitakufanyia na utakuwa sawa. Kuna watu wana maradhi ya kansa, kuna watu wana saratani ya matiti, kuna watu wana hasadi, kuna watu wamefungwa, kuna watu wana uchawi katika miili yao, kuna watu wanataka kuolewa lakini hawaolewi kwa sababu wametupua mdudu, wametupua jini, wana majini mahaba, wanaofanya biashara zao watu haziendi, ashangaika sana, lakini bado inshallah khairi. Nenda kafanya kisomo hichi kikubwa. Nitaweka namba zangu za WhatsApp hapo, ili ikiwa huwezi kufanya basi nitafute hapo. Mwenyezi Mungu atakufanyia pesi, nitakufanyia kihaki lillahi na utafanikiwa inshallah. Tumwombe Allah tu atufanyie pesi. Kinachotakiwa, chukua hizi bukhuri, nenda katika duka la madawa ya kisunna. Tuko pamoja? Chukua peni na karatasi, andika. Nenda katika duka la madawa ya kisunna, mwambie muuza duka akupe udi, akupe ubani mweupe. Cha kwanza akupe ubani mweupe, sawa. Akisha kupa ubani mweupe, kisha akupe ubani mweusi. Kwa akupe ubani mweupe, akupe ubani mweusi, kisha akupe na kibiriti upele. Tuko pamoja? Kwa ubani mweupe moja, ubani mweusi mbili, kibiriti upele tatu. Tuko pamoja hapo? Kisha akupe na ubani zuhra nne, ubani zuhra nne, akupe haltiti tano. Tuko pamoja hapo? Akupe haltiti tano, kisha akupe mchefua uchawi, sawa? Mchefua uchawi ya sita. Akisha kupa hivyo vitu sita, cha saba akupe unga wa msaka uchawi. Ya saba akupe unga wa msaka uchawi, sawa? Na ya nane, sawa? Ya nane atakupa udi wa aina yote ile unaweza ukachanganya katika bukhuri hiyo. Ukishapata vitu nane hivi, sawa, vichanganye kwa pamoja, kisha chukua chetezo chako. Kisha ukishachukua chetezo chako, tia nia mle, choma ile bukhuri katika chetezo hicho na moto, choma ile bukhuri, nuia manuizi yako, kama umefungwa, kama una hasadi, kama una sihiri, kama una uchawi, nuia vitu nane hivi. Ukivipata vyote, nuia, choma katika moto wako. Ukimaliza kunuia, sasa ndo kinakuja hichi kisomo. Soma kisomo hichi, wallahi utafanikiwa kwa uwezo wa Allah. Kama una mwili umefungwa utafunguka. Kama fatul jasadi yako haijafunguka, basi utafunguka mwili wako. Sura ya kwanza unatakiwa isome Suratul Baqara yote mwanzo mpaka mwisho, utaisoma mara moja. Kisha utasoma Suratul Radi mara moja, kisha utasoma Suratul Ahzab mara moja, kisha utasoma Suratul Yasin mara saba kwa pamoja.
Kwa hiyo Bakara moja, sawa, Radi moja, sawa, Ahzabi moja, sawa, Yasini utazipiga saba. Kisha baada ya Yasini saba utasoma Swatu Jini, sawa, mara tatu kwa pamoja. Kisha baada hapo utasoma Ayatu Kursiyu mara 100, Ayatu Kursiyu mara 100, kwa pamoja. Kisha baada hapo utasoma Swatu Takwiri, idha shamsu kuwirat, utaisoma mara saba kwa pamoja. Kisha utasoma Alam Nashra mara saba, tuko pamoja. Kisha mwisho kabisa utasoma Qul a'udhu birabbil falaq mara saba na Qul a'udhu birabbin nasi mara saba. Ukimaliza kusoma sura hizo zote, mswalie Mtume Muhammad mara 100. Fanya hivyo, kisha mwisho mswalie Mtume Muhammad mara 100. Wallahi, ukisoma kisomo hichi ndani ya siku 3 mpaka 5 utafunguka wewe ndugu Muislamu. Wakati mwanzo umeshanuia bukhuri zile zote, ukafanya kisomo hichi kikubwa, wallahi utafunguka. Ukishamaliza kufanya kisomo hichi, ukimaliza kila kitu kisomo hichi, chinja mnyama mbuzi, mwombe ya Rabbi, na chinja mnyama huyu kwa ajili ya kufungua mwili wangu. Kama nina hasadi katika mwili wangu itoe, kama nina vifungo katika mwili wangu vifungue, kama nina uchawi katika mwili wangu nakuomba ya Rabbi utoe uchawi huo, nifungue biashara zangu, endesha maisha yangu. Mlalamikie Allah, kisha chinja mbuzi au kondoo. Wallahi wa billah utafanikiwa sana. Mimi nimeshawafanyia watu wengi sana hii, na mpaka sasa hivi wana maisha mazuri na wanafanikiwa. Chinja mbuzi, kama utakuwa na uwezo, lisha mayatima, toa sadaka, kisha mwachie Allah, utafanikiwa. Ile damu ambayo inadondoka pale, kwani Allah alimwambiaje Mtume Muhammad? Fasalli rabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako kisha chinja. Inna shani'aka huwal abtar, mambo yako yote yatanyooka kwa kupata kisomo hicho cha kuchinja. Kufanya hivyo, kisomo cha Fathul Jasad hichi ni kisomo kikubwa sana. Kama huwezi kufanya, basi namba zangu za WhatsApp hizo hapo naziweka, nitumie wewe, nitumie namba zangu, nitumie kwa namba ya WhatsApp SMS, mimi nitakufanyia inshallah. Ikiwa upo nchi yoyote duniani, basi nitakufanyia. Ikiwa upo hapa Tanzania pia nitakufanyia. Nenda kafanya kisomo hicho kikubwa cha Fathul Jasadi, ufungue mwili wako uliofungwa. Kama umefungwa, inshallah fanya kisomo hichi, wallahi wa billahi watallah, utafanikiwa na maisha yako yatakuwa vizuri sana. Kisha hapo unapata kinga sasa ya mwili, na maana hakuna mtu yote mbaya atakayeweza kukushika. Namba zangu za WhatsApp ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Nitaziweka hapo kwenye screen kama unavyoziona hizo, nitumie SMS nchi yoyote uliokuwepo, umeenda kufanya kisomo hicho kikubwa inshallah, na Mwenyezi Mungu atakubariki. Sina la ziada, tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.